إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا كلوا من الطيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. أما بعد, tunaendelea kujibu swali la ndugu yetu ambaye ameuliza kwamba ni namna gani chakula ambacho ni cha halali kikoje, yani vyakula, aina ya vyakula ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea, ni chakula kipi ambacho kitajulikana kwamba ni cha halali. Kwa hivyo tunamjibu swali lake kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kadiri ya mustawa wetu inshallah. Swali tutaanza na haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni swali, ni somo kubwa, lakini tutalifanyia kwa ufupi kutokana na wakati. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliokwisha kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, enyi mliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kulu minat-tayyibati ma razaqnakum, kuleni vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzukuni. Kuleni vile ambavyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuruzukuni. Washkuru lillah, lakini baada mkisha kwisha kula vizuri, sasa mshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuwa ada, mtu anapokula sharti aseme bismillah rahmanir rahim. Wa idha nasiya ahadukum, anaposahau mmoja wenu basi asemeje? Bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Akiwa mtu labda ashakusha kula lakini kasahau, basi asemeje? Bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia tule vilivyokuwa vya halali ambavyo kwamba ameturuzuku, kisha tufanyeje? Tumshukuru yeye, washukuru lillah, tumshukuru yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa sisi au ikiwa nyinyi mnamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli, ikiwa nyinyi mnamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala tu, sawa. Kwa hivyo swali la kwanza tumeanza na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma alhadith, hadithi inda al-Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala inna Allah ta'ala tayyibun, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri. Inna Allah Subhanahu wa Ta'ala tayyibun, hakika ya Allah tabaraka wa Ta'ala aliyetukuka ni mzuri. La yaqbalu illa tayyiban, hakubali isipokuwa amali yoyote iliyokuwa nini?
Njema.
Iliyokuwa nzuri. Hakubali isipokuwa majambo yaliyokuwa mazuri.
Mazuri.
Nafahamiana uzuri eh? Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri, la yakbalu illa tayyiban.
Naam.
Kwa hivyo ashkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye asema ni mzuri, lakini hakubali amali yoyote, sharti iwe nzuri kama alivyokuwa yeye. Sawa eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali vitu vibaya vibaya. Nafahamiana uzuri eh?
Naam.
Akasema kwamba wa inna Allaha amara almu'minin. Walidhalika vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waumini. Wa inna Allaha amara almu'minin, kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waumini. Ameamrisha yesh bima amara bihi almursalin, kama ambavyo kwamba alivyoamrisha nini? Alivyoamrisha mitume. Sawa sawa, bima amara bihi almursalin, kama ambavyo kwamba alivyoamrisha mitume. Nafahamana uzuri eh?
Hakika.
Wa inna Allaha, kwa hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amara almu'minin, amewaamrisha waumini. Amewaamrisha waumini. Yani maana ukisikia amri ni amri imetoka kwa kiongozi. Sawa? Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma arrahman. Sawa? Amara almu'minin, amewaamrisha waumini bima amara bihi almursalin, kama ambavyo kwamba alivyoamrisha nini? Alivyowaamrisha mitume, maana kabla yetu sisi. Faqala ta'ala, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyefanyaje?
Aliyetukuka.
Aliyetukuka. Faqala ta'ala, Qala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka, ya ayyuha rusulu, enyi mitume. Ya ayyuha rusulu, enyi mitume, kulu min at-tayyibati, kuleni vilivyokuwa vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha mitume, ya ayyuha rusulu, enyi mitume, bimaana ile jopo zima la nini, la mitume alayhi salatu wassalam. Kulu minat-tayyibati, kuleni vilivyokuwa vyema, vilivyokuwa nini, vilivyokuwa vizuri. Sawa. Wa'malu saliha, lakini mkisha kusha kula vile vilivyokuwa vizuri, wajibu nini? Wajib mtende na matendo yaliyokuwa nini? Na matendo ambayo kwamba yaliyokuwa mema. Umefahamiana uzuri eh? So unakula vyakula vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afu kesho uswali. Unakula vyakula vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unamuasi. Sawa? Haya ni makosa.